وأظلنا شهر السلام.
Taarifu al-anam biahami ahkami siyam, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nikianza kumshukuru Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe na nikimtakia sala na salam zimwendee mtume wetu alipolazwa, nikizidi kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Ndugu wa Kiislam mnaoendelea kufuatilia kipindi chetu Taarifu al-Anam bi ahami ahkami siyam, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga, kinacholetwa kwenu kupitia chaneli yetu Qudra Abdul Online TV, tukiwa kunako kubainisha wale ambao sharia imewapa udhuru wa kuweza kufunga mchana wa Ramadhani na kulipa siku ambazo watakazokula, na wengine sheria ikasema kwao ni haramu kufunga mwezi wa Ramadhani, na wengine sheria ikasema ya kwamba ni wajibu kwao ili wafunge wapate ruhusa kutoka kwa wazazi au wanaowatawalia mambo yao. Ama siku hii ya leo tutaanzia pale ambapo sharia inasema ya kwamba man yurakhasu lahum fil fitri wa yajibu alaihimul fidya, kwa wale ambao sharia imewapa ruhusa ya kuweza kula mchana wa Ramadhani, kadhalika na kuweza kulishiza kwa kila siku moja ambayo watakuwa wameweza kula mchana wake. Ni kina nani hao ambao sharia imewapa udhuru huyo? Yurakhasu lfitru lishaykhi lkabir walmar'atu lajuzi, ruhusa imepewa mzee kongwe na bibi kizee kongwe, wale ambao hawawezi kustahimili njaa ya mchana wa Ramadhani. Hawa sharia ikawaambia watakula mchana wa Ramadhani na watalishiza kwa kila siku moja waliokula mchana wake. Na hapa labda tuseme ya kwamba kuna baadhi ya wazee ambao tayari wana umri wa miaka 60, 70, lakini unapomtazama nguvu zipo na ana uwezo wa kuweza kufunga. Ikiwa kwamba huyu ana uwezo wa kuweza kustahimili njaa na kuweza kuhimili kabisa mida ya funga, huyu sheria haijamziwia, bali sheria imemziwia yule mzee kongwe ambaye hawezi kustahimili njaa kwa muda mrefu. Mtu mwingine, walmaridhu alladhi la yurja buruhu, na mgonjwa ambaye ana ugonjwa ambao hautarajiwi kupona leo wala kesho. Hapa kuna baadhi ambao wana magonjwa ambayo ni ya milele katika miili yao. Labda kuna mtu anaweza kuwa anaumwa estoma, labda kuna mtu anaweza kuwa anaumwa diabetes, labda kuna watu ambao wanaweza kuwa wanaumwa ugonjwa wa ukimwi. Hawa ni maradhi ambayo yamo katika milini mwao milele, lakini itatizamwa na hali ya mtu. Mfano, kuna mtu anaumwa estoma, ye ni wajibu kwake kuweza kunywa dawa hapa na hapa. Yeye ni wajibu wake kuweza kukaa muda wote anaweza kutumia chakula, kwa sababu akiweza kukaa muda mrefu hali huyu mtu estoma yake itamuuma na anaweza kupelekwa hospitali. Na kuna mtu ambaye huyu mtu estoma yake anaumwa, lakini estoma yake kuna wakati mwingine inashtuka tu. Huyu mtu bado hajaingia kunako hili fungo la huyu ambaye ni lazima kwake ye kula mchana wa Ramadhani na kuweza kulishiza. Kwa sababu gani? Kuna wakati mwingine anaweza kustahimili njaa siku za kawaida na wala estoma isimuumi. Kumbe huyu asijipe udhuru moja kwa moja. Kuna mtu anaumwa ukimwi, yeye dawa anaweza kunywa asubuhi kwa kawaida, siku za kawaida, lakini anaweza akaichelewesha ile dawa akaitumia wakati ambao ni wa magharibi na dawa ikaendeka vizuri. Ila pale ambapo daktari atakapotia sharti na kusema ya kwamba ni wajibu kwako wewe kuweza kutumia vidonge hivi kwa muda huyu, kwa sababu vinafanya kazi kwa muda khasa. Ila huyo ndiyo ambaye ataweza kufanya nini? Kuweza kula mchana wa Ramadhani, kwa sababu vidonge atavitumia ni siku zote za maisha yake. Sheria imempa udhuru, sheria imempa udhuru. Kuna wale ambao wanajipeleka kwa madaktari kwenda kujiombesha udhuru. Jameni, watu mumuokope Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni masala ambayo yanaendana na nia. Kuna mtu kwa kuchukia tu kushinda mwezi wa Ramadhani na njaa, anaamua kwenda kumdanganya Allah subhanahu wa ta'ala, eti anakwenda kwa daktari ampe karatasi aonekane kwamba ana udhuru wa kuweza kufunga mwezi wa Ramadhani. Waja wa Allah, tumuokope Allah subhanahu wa ta'ala. Saumu ina manufaa makubwa sana katika mwili wa mwanadamu na katika maisha ya kiimani. Tukiendelea katika pokezi ya Abu Daud akitutafutia baadhi ya watu wengine ambao wamepewa ruhusa ya kuweza kula mchana wa Ramadhani na kuweza kutoa fidia au kulishiza. Anasema Abu Daud an Ikrima. Huyu Ikrima ni mmoja miongoni mwa wafasiri wa Qur'ani. Ikrima anasema anna Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas akihakikisha kwamba qala, alisema ya kwamba fi qawlihi ta'ala, kunako hii kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema ya kwamba wa ala alladhina yut'iqunahu fidyatun ta'am miskin. Hii kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema ya kwamba na wale ambao hawatoweza, wana uzito katika kuweza kufunga, basi walishize maskini kunako siku ambazo wanazokula mchana wake. Akasema Ibn Abbas, Ikrima anahadithia maneno ya Ibn Abbas ya kwamba kanat rukhsatan li shaykh al-kabir wal mar'ati al-ajuza, ilikuwa rukhsa hii ni kwa mtu ambaye ni mzee kongwe, kadhalika na mwanamke bibi kizee, ndio ambao aya hii imekuwa ikifanya kazi kwao. Wahuma yutiqani siyami, hao ndio swaumu kwao ilikuwa ni ngumu na kuweza kufunga kwao imekuwa ni nzito, wakapewa udhuru huyo. Anaendelea kusema Ikrima akifasiri maneno ya Ibn Abbas ya kwamba an yuftira wa yut'ima makana kulli yaumin miskinan, kwa kitendo hicho cha kuweza kuwa kwao ni vigumu kuweza kufunga hawa wazee ambao wamezidiwa na umri umeshakuwa mkubwa, hawa watakula mchana wake na kulishiza kwa kila siku moja maskini. Walhubla, na mwanamke ambaye ni mjamzito, mwanamke ambaye ni mjamzito pamoja walmurdi'u idha khafata, na pamoja na mwanamke ambaye ni mwenye kunyonyesha, ikiwa watakuwa na hofu ima katika kunyonyesha, mwanamke mwenye kunyonyesha au mwenye ujauzito akawa na hofu ya ujauzito wake, yani mimba yake. Hawa watu wawili sheria imewapa udhuru. Na hapa labda tutoe nukta kidogo. Kuna mwanamke ambaye ni mjamzito, mimba yake haimsumbui, lakini yeye akahofia tu, huyu sheria imempa udhuru. Na kuna mwanamke ambaye anayenyonyesha, huyu mwanamke anayenyonyesha, lakini kuna wakati ambao mtoto hamsumbui, anakula bibero, anakula chakula, huyu mzazi kwake atapasa kufunga. Kwa sababu gani? Kwa sababu kilichomfanya yeye kupata ule udhuru ni labda mtoto anapata kunyonya, na mtoto akinyonya anaweza kumpelekea akakosa energy, yani akakosa virutubisho vya kuweza kumpa stamina kunako mwili wake mchana wa Ramadhani. Hapo atafanya nini? Atakula mchana wa Ramadhani na kuweza kulishiza. Ama yule ambaye mtoto hamsumbui, anakula chakula, au mtoto hamsumbui, Anakunywa maziwa ya kopo. Basi wewe kwa nini uache kufunga mchana wa Ramadhani na kuweza kula mchana wa Ramadhani? Haya ni masala pia ambayo yanaendana na nia ya mwanadamu. Ikiwa mtu atahofia tu kule kushinda shinda na njaa, basi afahamu kwamba nia yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiona na anaelewa kile ambacho anachokifanya. Tusimamie hapa kunako darsa letu na tutaendelea kunako darsa zifuatazo, nikimwomba Allah atujalie mwisho mwema na atujalie wale ambao ni ndugu zetu Waislamu kwa ujumla waliotutangulia mbele za haki, Allah awarehemu na awarehemu mashekh zetu na maustazi wetu, nasi tukimwomba Allah atujalie mwisho mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وأظلنا شهر السلام.
Taarifu al-anam biahami ahkami siyam, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga.